Tresha ni binti wa miaka 23, binti ambaye maisha yake hapo awali yalikuwa kijijini kwa wazazi wake, lakini baada ya wazazi wake kufariki alichukuliwa na dada wa baba yake, yaani shangazi yake, na kwenda kuishi naye huko jijini Dar es Salaam, katika jiji zuri ambalo liligeuka ghafla na kuwa shubiri kwa upande wake. Tresha alikuwa ni binti mpole sana, asiyependa kuongea sana, lakini upole wake huenda ndiyo ulimpelekea kuyaona maisha kama ni shubiri. Ilikuwa ni siku moja ya Jumatatu tulivu sana. Tresha alikurupuka kutoka usingizini baada ya kumwagiwa maji ya baridi na shangazi yake, na hiyo ilikuwa kawaida kwake, maana mara nyingi jambo hilo hutokea, japo huwa linamkera sana, ila huwa hana jinsi ya kufanya. We mshenzi, yaani tayari umefanya nyumba ya wazazi wako hii, si ndio? Eh? Aya, inuka haraka sana. Kama umesahau wajibu wako wa kila siku, basi leo nitakukumbusha. Shangazi alizungumza kwa hasira huku ameshika kiuno akimtazama Tresha ambaye taratibu alijivuta kutoka kitandani na kupiga magoti mbele yake. Yaani una bahati sana, mjomba yako leo yupo, lakini kama asingekuwepo basi ningekuchakaza mpaka dunia ungejua chungu, mshenzi wewe. Nisamehe sana shangazi, lakini jana nilichelewa kulala, kazi zilikuwa nyingi shangazi. Tresha alizungumza kwa sauti yake ya upole, lakini alichoambulia ni kofi matata lililompelekea ayumbe kama mtu aliyekunywa pombe kali. Mshenzi kabisa wewe. Umeanza lini tabia yako ya kunijibu pindi nikiongea? Umeanza ujeuri eh? Au tayari umepata bwana ambaye anakupa jeuri huko mtaani? Shenzi mkubwa wewe. Liangalie kwanza sura lake. Hapana shangazi, nisamehe. Sasa inuka mara moja, uandae wanangu waende shule, uandae kifungua kinywa, na adhabu yako leo hutokula mpaka usiku. Kwa hiyo nikifumbua macho kufumbua, naomba nikukute jikoni, mshenzi wewe. Tresha bila kuchelewa aliinuka na kuelekea jikoni, lakini alikuwa na majonzi sana kiasi kwamba alijikuta machozi ya uchungu yakimtoka, na hiyo ilikuwa kawaida yake kila siku kumwaga machozi. Mama, baba, najua mnahuzunika sana mkiangalia haya maisha ninayopitia, lakini acha niwaambie tu, Mungu yupo na kuna siku mtaona tabasamu langu. Maana Mungu aliyeumba mdomo basi lazima atakupa na tabasamu. Kwa hiyo msihuzunike wazazi wangu, naamini ipo siku na mimi nitabasamu na kucheka. Maneno ya uchungu yaliyoambatana na machozi yalimtoka Tresha huku akiwa bize kuandaa kifungua kinywa. Wakati akiendelea na zoezi hilo, shangazi yake alifika na kusimama mbele yake huku akiwa na beseni dogo lililosheheni unga wa ngano. Alafu nilisahau kama leo rafiki yangu na mume wake wanakuja kunisalimia. Kwa hiyo shika hii ngano utengeneze chapati nyingi sana, ila ole wako uziharibu. Yaani nitakupiga na hapa utahama. Shangazi alizungumza kwa vitisho na kuondoka huku Tresha akimsindikiza kwa macho yaliyojaa hofu na uoga. Hakuwa na jinsi, Alichukua ile ngano na kuanza kutengeneza, ila yote aliyoyafanya Tresha ya kutengeneza aliyafanya kwa tahadhari sana, maana alijua kama atakosea hata kidogo, basi kifuatacho ni kipigo na kunyimwa chakula. Muda ulikwenda, hatimaye wageni waliosubiriwa kwa hamu walifika. Tresha aliwapokea na kuwakaribisha vizuri. Pia aliwakaribisha mezani na kuanza kuandaa kifungua kinywa. Hivi Catherine, huyu binti ni nani? Mbona amechangamka hivi? Alafu anajua kupika sana huyu. Nimempenda mapishi yake kwa kweli, anajua. Lilikuwa ni swali kutoka kwa rafiki wa shangazi yake Tresha, ambaye walikuwa wakijuana kwa kipindi kirefu sana. Yaani ni wageni ambao waliokuja siku hiyo kumtembelea shangazi yake na Tresha. Aha, huyo ni mfanyakazi wangu, yaani hata mimi nampenda. Nampenda sana. Anajua sana kupika, yaani akipata mume, basi mume wake ataenjoy sana. Ni kweli kabisa. Sifa kibao zilimiminika kwa Tresha, lakini Tresha mwenyewe hakuwa na wasiwasi kabisa wala kufurahia sifa hizo, maana alijua baada ya hapo kinachofuata ni kipigo na kusemwa. Tuache kwa Tresha, tuje kwenye ofisi ya kampuni kubwa ambayo inajishughulisha na uuzaji wa magari. Pia kampuni hiyo licha ya ukubwa wake na umaarufu wa uuzaji wa magari, lakini ilikuwa ikiongozwa na kijana mmoja mdogo sana aliyefahamika kwa jina la Stephanie. Kijana Stephanie ni kijana ambaye aliyekuwa na akili nyingi sana kibiashara. Stephanie alikuwa ni kijana wa miaka 24. Kijana alianza kushika pesa nyingi akiwa na umri mdogo sana, na hii ilichangiwa na wazazi wake ambao walikuwa ni matajiri wakubwa sana ndani ya jiji. Stephanie alikuwa ni kijana mtanashati aliyechanganya akili za wanawake wengi, lakini yeye licha ya kupendwa na wanawake wengi, hakuna hata mmoja aliyempa nafasi kwenye moyo wake. Yaani Stephanie alikuwa ni makini sana na wala hakujaribu kusubutu kufungua kinywa chake na kumtamkia neno na kupenda mwanamke yeyote yule. Hivi Stephanie, unajua sikuelewi kabisa jamaa yangu. Yaani wanawake wote hawa wanaokushobokea tena wazuri na pesa zao, lakini huwataki. Kweli bahati hupata watu wajinga. Ila kama ningekuwa mimi, basi wote nishapita nao. Yalikuwa ni maneno ya Danieli, msaidizi wa Stephanie katika kampuni hiyo. Lakini licha ya kuwa msaidizi wake, pia alikuwa ni rafiki yake wa karibu mkubwa sana, ambaye vitu vingi huwa wanashirikiana. Danieli, hebu niache bwana kwanza. Unafikiri mimi ni mwanamume wa kununuliwa kwa pesa? Kama pesa ninazo. Kwa hiyo niache, sijaona mwanamke wa kuninyima usingizi mimi. Naomba unielewe. Stephanie alizungumza kwa kujiamini huku akiwa kwenye kiti chake amekunja nne, lakini wakati huo watu walikuwa wako bize na kufanya shughuli zao. Mara kidogo mlango wa ofisini uligongwa na Stephanie aliamuru Danieli akafungue mlango huo. Mlango ulifunguliwa na kuingia binti ambaye alikuwa mfanyakazi wa kampuni hiyo. Alisogea mpaka alipo Stephanie na kuweka baadhi ya karatasi juu ya meza. Bosi, kuna mteja amekuja anahitaji kununua magari. Sasa nilitaka kumuuzia lakini amesema anahitaji magari 15. Kwa hiyo nikaona ni vyema ungeenda kumsikiliza.
Okay, sawa, nakuja. Yule binti baada ya kupata mrejesho alitoka nje na kumwacha Stephanie akivaa koti lake ili kutoka kwenda kumsikiliza mteja huyo. Mteja huyo ambaye hakumfahamu Stephanie, na hakuwa kawaida kwenye kampuni hiyo kufika mteja mwenye kuhitaji magari mengi sana kiasi hicho. Baada ya kumaliza kuvaa koti, alitoka mpaka ilipo store ya magari, lakini macho yake yaligongana na binti mmoja mrembo sana, na binti huyo ndiye aliyekuwa mnunuzi wa magari hayo. Stephanie alimsogelea karibu na kumpatia mkono kama ishara ya kumsalimia, lakini binti yule hakuhitaji kupokea mkono wake, na hii ilimfanya Stephanie achukie sana sana. Hivi mbona huyu binti anadharau sana? Yaani kumpatia mkono amekataa, na sikuwahi kuoneshwa dharau kama hizi. Sasa subiri nimwonyeshe. Stephanie alijiongelesha moyoni mwake, kisha alimgeukia msaidizi wake Daniel na kumtaka hamhudumie dada huyo. Sasa bosi, mbona unanipa jukumu hilo wakati wewe ndiye uliyetakiwa kuongea naye? Nimesema elewana naye. Mimi siwezi kuhudumia wateja wenye dharau na tayari nimeharibiwa siku yangu. Pumbavu sana huyo. Stephanie alitoka hapo, hakutaka kuelekea ofisini kwake. Aliliendea gari lake na kupanda kurudi kwake, huku nyuma akimwachia yule binti akimsindikiza kwa macho na kubaki kwenye mshangao mkubwa sana. Stephanie safari yake ilimfikisha kwenye supermarket moja kubwa ambayo huwa kila Jumatatu lazima afike hapo na kununua baadhi ya mahitaji yake kila siku. Na ilifika kipindi wahudumu wa supermarket hiyo walimzoea sana Stephanie na kumtania wakati mwingine. Alielekea zilipo bidhaa na kuanza kuchagua anachohitaji, lakini akili yake bado ilikuwa bize kumwaza mwanamke ambaye alimharibia siku yake siku hiyo, yaani yule mwanamke aliyomdharau ofisini. Da, yaani mabinti wengine sijui kwao huwa hawafunzwi heshima, yaani tena acha tu. Ngoja niongee na Danieli asimuuzie hata hayo magari, huenda akaniletea nuksi sana huyu katika ofisi yangu. Stephanie alitoa simu yake na kutafuta namba ya Daniel, kisha alimpigia. Hazikupita sekunde nyingi, simu ilipokelewa. Hello bosi. Hey Daniel, huyo binti tayari amenunua hizo gari? Na kama hajanunua mwambie hatuuzi, maana siwezi kumuuzia mtu ambaye hana utu, anaweza kuleta nuksi kwenye kampuni yangu. Bosi, mbona tayari amenunua na tayari ameondoka, ila aliniomba namba yako ya simu ya private. We, kwa hiyo umempa? Sasa bosi, unafikiri nalemba mimi? Tayari nimempa, kwa hiyo muda wowote namba ngeni itaingia kwenye simu yako. Ila bosi, samahani, kuna mteja mwingine amefika hapa, nitakupigia baadaye kidogo. Danieli alikata simu na kumwacha Stephanie kwenye maswali mengi sana. Pia hakupenda kabisa kitendo alichofanya Danieli cha kumpatia binti huyo namba zake za simu. Hakuwa na namna, aliendelea kufanya manunuzi yake, na baada ya kumaliza alilipa na kutoka nje mpaka lilipo gari lake. Kisha alianza kupakia vitu alivyonunua. Lakini akiwa kwenye zoezi hilo, alihisi mtu akimshika kwa nyuma hivi. Stephanie aligeuka haraka na kumtazama, lakini hakuamini kukutana na binti mmoja mzuri sana, ila mavazi ya binti huyo yalikuwa ni ya kawaida sana ambayo yalijificha, na mavazi yale yalimficha binti yule uzuri wake kwa 100%. Yaani kwa kifupi, binti huyo alivaa mavazi ya heshima sana. Kaka, kaka, waleti yako hii uliangusha. Binti huyo alizungumza huku akimpatia Stephanie waleti yake, na kweli Stephanie alipojikagua katika mfuko wake hakuona waleti yake, hivyo alipokea na kumshukuru sana binti yule. Samahani dada, unaitwa nani? Mimi naitwa Tresha. Tresha alijibu na hakutaka kabisa kuendelea kubaki hapo. Aligeuka na kuondoka zake kwa mwendo wa haraka haraka, huku nyuma akimwacha Stephanie akimtazama na kuachia tabasamu pana ambalo liliashiria kuna jambo lilikuwa la siri akilini mwake Stephanie. Mambo yalikuwa ni moto sana. Stephanie alibaki kumsindikiza Tresha kwa macho mpaka alipotokomea. Naye alipanda kwenye gari yake na kuiwasha tayari kwa safari, lakini akilini mwake alijikuta akimfikiria Tresha pasi na kujitambua, na jambo hili lilimshangaza sana. Ila huyu binti ni mwema sana, yaani ameokota waleti yenye pesa nyingi kiasi hiki alafu anarudisha. Hapana, huenda huyu ni malaika. Maana zama za sasa uangushe kitu cha thamani alafu urudishiwe ni bahati sana. Stephanie alijiongelesha mwenyewe na kukanyaga mafuta kuanza safari, lakini upande wa Tresha naye alielekea kwenye supermarket aliyotoka Stephanie kwa ajili ya kununua mahitaji ya nyumbani, na hiyo ilikuwa kawaida yake kila siku. Alianza kuchagua baadhi ya bidhaa ambazo alihitaji, lakini akiwa bize alifika mtu nyuma yake na kumkamata sikio kwa nguvu, na kitendo hicho kilimtia maumivu makali sana Tresha. Hakuwa mwingine aliyefanya hivyo ila alikuwa ni shangazi yake aliyefika hapo, na alikuwa akimfuatilia hatua kwa hatua wakati anakuja kununua mahitaji, pasi na yeye Tresha kujua chochote kinachoendelea. Yaani leo huniambii chochote, nimekuona kwa macho yangu, mshenzi mkubwa wewe. Shangazi, nimefanya nini tena? Alafu umefika saa ngapi? Mbona sijakuona wakati unakuja? Tresha aliongea huku akiwa amejikunja kwa maumivu ambayo alikuwa akihisi kwa wakati huo. Ulitaka unione ili iweje? Na yule mwanamume uliokuwa naye pale nje ni nani? Mliokuwa mnacheka pale na kukumbatiana? Nataka kumjua, la sivyo na kurarua vipande vipande, mshenzi wewe. Jamani shangazi, mbona sijakumbatiana na mtu? Yule kaka aliangusha waleti yake. Sasa nimeokota nikaona nimpelekee, lakini sikumkumbatia wala kumshika mkono. Jamani shangazi, mbona unakuwa hivyo? Kwa hiyo unanifanya mimi kipofu eh? Sasa ngoja nikuonyeshe. Shangazi hakuwa na huruma hata kidogo. Yaani kiufupi alikuwa akimchukia sana Tresha. Hivyo alianza kumshushia kipigo kizito hapo hapo katika supermarket na kupelekea watu wajae kutazama kile kilichokuwa kinaendelea hapo. Kila aliyefika hapo alikuwa na moyo wake. Wapo waliodiriki kumtetea Tresha na wapo waliodiriki kuona ni kama maigizo ya filamu hivi. Wengine walichukua video kwa simu zao na kutupia mitandaoni ili kupata view na like. Hebu jamani, dada, mwache huyo binti. Mbona unampiga kiasi hiki? Halafu umri wake ni mkubwa, haifai kupigwa kabisa. Sasa amekosea nini mpaka unamwadhibu kiasi hiki na hutaki kumsikiliza kabisa eh? Hebu jaribu kwanza kumsikiliza, tatizo nini? Hayo yalikuwa ni maneno ya mama mmoja mtu mzima sana ambaye alifika hapo na kumshika mkono Tresha kisha kumvutia nyuma katika upande wake. Wakati huo tayari Tresha alikuwa ameumia vibaya sana baadhi ya sehemu za mwili wake, na watu hawakukoma kumchukua kwa video. Kama wanavyojua tena, Watanzania wakiona jambo basi lazima walichukue na wajue mwisho wake ni nini. Dada, tafadhali naomba acha ni mwadhibu huyu, kwa sababu huyu mtoto ni jeuri sana. Yaani unamtuma anachelewa, kumbe kazi yake akifika huku anasimama na wanaume wanamshika makalio, basi anaona raha kabisa. Sasa acha nimwonyeshe kwanza. Shangazi alikuwa hataki kusikia wala kuambiwa, lakini yote hayo aliyafanya kwa chuki tu zake binafsi juu ya Tresha. Yule mama baada ya kuambiwa hayo alimgeukia Tresha na kumuuliza kama alichokuwa anaongea shangazi yake ni kweli au la. Hapana mamangu, mimi sina tabia hiyo kabisa kabisa, ila kuna mkaka aliangusha waleti yake, nikaona nimfuate nimpatie, lakini sikushikana naye mkono wala kumkumbatia naye. Mi sijui hata shangazi haya maneno kayatoa wapi. Tresha alijitetea, lakini shangazi hakutaka kukaa hapo tena. Alitoka na kuondoka zake, lakini bado moyoni aliapa kumfunza adabu kabisa Tresha mpaka dunia aione chungu. Baada ya shangazi kuondoka, yule mama alimchukua Tresha na kumpeleka lilipo duka la dawa kwa ajili ya kumfanyia matibabu sehemu zote alizoumia kutokana na kipigo kikali alichopatiwa na shangazi yake. Pole sana binti, lakini siku nyingine ukitumwa uwahi nyumbani, alafu hayo mengine utafanya baadaye. Sawa binti? Wewe ni binti mkubwa, una haki ya kuwa na mpenzi, lakini unapotumwa usiweke mambo mengine mbele, fanya ulichotumwa kwanza, alafu uendelee na shughuli zingine. Ni sawa mama, lakini sijafanya chochote kibaya, na huwa kawaida yake sana kunipiga kila siku. Tazama haya makovu ni kwa ajili yake mama yangu eh? Kwa hiyo nimezoea tu haya mateso, wala usijali. Ho, pole sana Tresha. Pole sana mama. Ah, hivi nikuulize jambo eh? Mama yako na baba yako wako wapi? Swali hilo lilikuwa kama mkuki uliolengwa kwenye kidonda cha Tresha na kumfanya hahisi maumivu makali sana yaliyomkumbusha mbali kabisa. Mama na baba yangu kama wangekuwa hai, naamini haya yote yasingetokea na ningeishi kwa amani, lakini kwa kuwa hawapo, basi nakubaliana na yote, ila naamini ipo siku yatakwisha kabisa haya. Tresha aliongea maneno ambayo yalimfanya yule mama kulengwa na machozi, ila hakuwa na jinsi ya kufanya zaidi ya kumfariji na kumtaka arudi kwao. Sawa mwanangu, nimekuelewa. Nenda na kuombea kwa Mungu akupatie tabasamu la milele. Mungu ni mwema sana, mtegemee na fanya uvumilivu, kwani Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Sawa mama, kwa heri. Tresha alimwaga yule mama, kisha alirudi mpaka kwenye supermarket kuchukua bidhaa zake alizoacha na kuondoka zake. Ila moyoni alikuwa na hofu sana, akiwa anajua huko anapokwenda utakwenda kuwa na balaa kwake, na alijua kabisa kabisa. Na baada alikuwa akifikiria kwamba nitakapopigwa nyumbani sitokuwa na mtetezi. Tresha alijawa na mawazo sana. Stephanie alikuwa hana ili wala lile, alikuwa bize barabarani akiendesha gari kurudi kwake. Lakini muda huo huo simu yake ilianza kuita na namba iliyokuwa inapiga haikuwa na jina. Hivyo akaamini kabisa lazima atakuwa mwanamke ambaye alinunua magari kwenye kampuni yake. Hakutaka kuipokea, aliacha ikiita mpaka ilipokata. Na hakupita muda iliita tena, ila safari hii alipokea na kumsikiliza. Hello. Sauti ya kike ilisikika, ilikuwa laini sana, ambayo ilipenya vyema masikioni mwa Stephanie na kusisimua ngome za masikio yake. Hello, mbona huongei? Hey, binti, mbona una fujo kiasi hicho? Si useme shida yako alafu ukate? Kwani lazima mpaka mimi nizungumze? Okay, sawa, hello. Hello? Stephanie hakutaka kabisa mazoea na huyo binti, lakini kuongea kwake kulikuwa kama kuna mtekenya mbavu hivi Stephanie, binti huyo, na kufanya aangue kicheko kwa kweli. Lakini mwisho Stephanie alikata simu na kuizima kabisa. Yaani mabinti wengine sijui wapoje. Mtu unapiga simu basi sema la maana, lakini yeye halo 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 kama muuza sumu ya panya vile. Alafu yote kataka Danieli huyu. Danieli bwana, mambo yake kataka Danieli tu kumpatia namba. Sasa subiri kesho nitamchana ukweli, aache kutoa namba yangu ovyo, watu wananisumbua sumbua mimi bwana. Stephanie alikuwa mtu wa kulalamika njia nzima, lakini upande wa huyo binti alikuwa kitandani amekumbatia mto na kuketi huku akijaribu kupiga namba ya Stephanie kila wakati, lakini jibu lilikuwa namba haipatikani. Ndiyo kaamua kuzima simu jamani. Okay, nitampata tu, nitampata tu, najua lazima atawasha tena. Binti huyo alijisemea na kutupa simu yake pembeni, ila wakati huo huo mlango wa chumba alichokuwa yeye ulifunguliwa na aliingia binti mdogo, anapata kama miaka 17 hivi au 18. Dada Joy, Dada Joy, mbona unaonekana una mawazo sana? Au ndio huyo kaka uliyesema umekutana naye? Anakudatisha sana au? Maana wewe ukikutana na mwanamume mtanashati basi una data. Na sasa sijui utatembea na wangapi Dada Joy. Hey Stella, hebu niache kwanza, maana ukijaga wewe hapa sikai hata kwa amani. Kwa hiyo nakuomba uende chumbani kwako kabla sijamwambia mama, maana wewe hatari. Okay sawa, ila sikuwezi wewe, yaani sikuwezi wewe kabisa, maana wewe Dada Joy ni penda penda, yaani hatari. Stella alitoka kwenye chumba hicho akisindikizwa na tusi zito ambalo lilitoka kinywani kwa Joyce. Joyce alikuwa ni binti wa miaka 23, binti ambaye amekulia kwenye maisha ya kitajiri sana, na wazazi wake walikuwa na pesa nyingi sana ambazo zilitosha kumpatia kila anachotaka. Ila Joyce licha ya kupata anachotaka, lakini alikuwa kama kiwembe hivi, yaani alikuwa ni mwanamke mmoja hatari sana. Akiona mwanamume huwa anasisimshwa sana.
Yaani kila mwanamume mtanashati anajaribu kupita naye. Yaani huyu ni binti hatari sana. Makumi ya wanamume tayari alipita nao kwa mapenzi. Wakati huo alikuwa kwenye harakati za kuhakikisha anamnasa Stefan, ila kwa upande fulani alianza kuona ugumu wa mwanamume huyo. Lakini yeye si wa kwanza kujifanya mgumu. Wapo waliopita walikuwa kama yeye, ila mwisho walisalimu amri. Kwa hiyo na yeye lazima atanasa tu kwenye mtego wangu. Sina papara, mimi ndiyo Joy original. Hatari, nitamnasa tu. Yalikuwa ni mawazo ya Joyce hayo. Hakutaka kukata tamaa kabisa kwenye swala la kumpata Stefani. Alikuwa na imani ipo siku moja atamuingiza kwenye mtego wake na kutimiza lengo lake. Muda uliyoyoma sana na hatimaye usiku uliingia. Usiku ulikuwa tulivu sana kwa upande wa Stefani, lakini kwa Tresha ulikuwa ni usiku wa mateso na kilio tupu. Shangazi, naomba unisamehe, nipatie chakula angalau kidogo, tangu asubuhi sijala mimi. Naomba tafadhali shangazi yangu. Tresha alikuwa amepiga magoti mbele ya shangazi yake huku akimwaga machozi na kushika tumbo lake lililokuwa likiunguruma kwa njaa kali sana. Unataka chakula eh? Okay, hata usijali. Mtoto wangu mzuri wewe Tresha. Ila kuna sharti moja tu. Kama unataka chakula kwanza nibandikie maji ya moto jikoni, uje unisafishe miguu yangu alafu nitakupa chakula, sawa? Sawa shangazi. Tresha kwa kuwa alikuwa na njaa sana, basi hakuwa na jinsi ya kufanya kama alivyoambiwa ili kupata chakula. Alienda zake jikoni na kuanza kuandaa alichoambiwa na shangazi yake. Alibandika maji jikoni na yalipopata moto aliyapoza, kisha alimsafisha miguu shangazi yake kama alivyomwamuru, na alipomaliza ilibidi amjulishe ili apatiwe kile ambacho aliahidiwa na shangazi yake. Shangazi tayari. Oh, tayari? Okay, nisubiri hapo hapo mwanangu mzuri. Shangazi alizungumza huku akiinuka na kuelekea jikoni, na baada ya dakika kadhaa alirudi akiwa na sufuria iliyosheheni makoko ya wali, kisha alimpatia. Yaani shangazi alimpatia mikoko ya chakula Tresha baada ya kufanya kazi yake hiyo ambayo yeye alimtuma. Chakula hicho kwa upande wa Tresha kilikuwa kama asali na ilikuwa kwake ni kama biriani. Alikifurahia na kukipokea kwa mikono miwili huku akimshukuru shangazi yake ambaye alikuwa akimtazama na kubaki kucheka tu Tresha alivyokuwa anakula mikoko ile. Upande wa Stephanie, alipanda kitandani kwake na kuchukua laptop yake kutazama mambo yaliyojili mtandaoni. Ila wakati anapita kutazama habari mbalimbali, aliona posti iliyomuonyesha binti akipigwa, na posti hiyo ilikuwa ni video. Hivyo alifungua na kutazama video ile kwa umakini zaidi. Huyu si yule binti ambaye amenipatia wallet yangu? Why anapigwa kiasi hiki? Stephanie alibaki mwenye maswali na mawazo, lakini aliona ngoja tu nipotezee, unajua mitandao ina mambo mengi. Lakini nadhani ni binti huyu huyu, mbona anapigwa kiasi hichi, watu wamerusha mtandaoni? Okay, kama nitamwona siku nyingine Basi nitamuuliza shida ilikuwa ni nini. Hakutaka kuendelea kuitazama ile video, alitoka na kuwasha simu yake. Aliichukua simu yake na kuiacha hapo. Muda huo huo simu yake ilianza kuita, na aliyekuwa anapiga alikuwa ni Joyce. Hakutaka kumpokelea, alimkatia na kuzima kabisa, huku kichwani kwake akipanga siku inayofuata abadili laini ya simu yake. Kweli siku iliyofuata asubuhi na mapema kabisa, Stephanie alifanya kama alivyokusudia. Alisajili laini nyingine lakini wakati anaelekea kazini kwake alimwona mtu ambaye sura yake haikuwa ngeni machoni mwake, na mtu huyo alikuwa anavuka barabara haraka sana. Stephanie akavuta hisia, akaona atakuwa ni yule binti wa siku ile, huyu atakuwa ni yeye, si ndiye yeye mwanamke yule wa jana yule, atakuwa ni huyo huyo Tresha. Stephanie alijiongelesha mwenyewe, lakini aliona haitoshi. Alipaki gari, atachukua gari yake akapaki kando ya barabara na kushuka kumfuata Tresha ambaye alikuwa bize, hana ili wala lile. Alijongea mpaka karibu yake, na alipomkaribia alimshika mkono, ila alipomtazama usoni alimwona akiwa na majeraha mengi sana aliyoyapata baada ya kushushiwa kipigo kizito, na jambo hilo lilimuuma sana Stephanie. Yaani Tresha amepata makovu kutokana na kipigo cha shangazi yake kila siku. Yaani ni mambo ya hatari kweli kweli. Stephanie alimtazama kwa muda Tresha na kujikuta akimwonea huruma sana kwa jinsi alivyo, na sehemu kubwa ya mwili wake ilitapakaa makovu aliyotokana na kipigo kizito kutoka kwa shangazi yake. Habari yako dada, wewe si yule ambaye ulinipatia waleti yangu? Mbona una majeraha hivi, shida ni nini? Stephanie alimuuliza Tresha huku akimkamata mkono, lakini Tresha alipomtazama Stephanie alimkumbuka na alikumbuka huyo ndiye ilikuwa sababu ya yeye kupigwa siku ile na shangazi yake kipigo kikali cha paka mwizi. Tresha akaona hebu niache tafadhali kaka. Tresha aliutoa mkono wake kwa nguvu kwa Stephanie, kwa sababu Stephanie alikuwa amemshika na kuanza kurudi nyuma, hali iliyompekea Stephanie amshangae, na taratibu alianza kupiga hatua kumsogelea. Shida nini dadangu? Kwani kukuuliza ni kosa au kuna jambo ambalo unalilogopa kutoka kwangu? Hebu niambie tafadhali. Stephanie aliendelea kumhoji Tresha huku akimsogelea, lakini Tresha hakutaka kubaki tena hapo. Alivuka barabara kwa kukimbia na kutokomea pasipojulikana, huku akimwacha Stephanie kwenye maswali mengi kichwani. Hivi huyu binti kwa nini ameniogopa? Au huenda kuna jambo aliliogopa kutoka kwangu? Okay, sawa, kama ameamua mwache aende, kila mtu na maisha yake mjini hapa. Stephanie alijiongelesha mwenyewe huku taratibu akijongea lilipo gari lake na kuanza safari. Ile mawazo juu ya Tresha hakuacha kumwandama hata kidogo. Hata alipofika ofisini kwake alikuwa tofauti, na hii ilimfanya wafanyakazi wake wamshangae sana Stephanie, maana hakuwa na kawaida ya kufika kazini na kuwapatia wafanyakazi wake bila kuwasalimia vile. Yaani alikwenda ofisini pale amebadilika kabisa, tofauti na anavyokuaga. Jamani Daniel, kwani leo bosi amepatwa na nini? Mbona ameingia hata salamu hajatoa? Na sio kawaida yake kabisa. Lilikuwa ni swali kutoka kwa dada mmoja ambaye naye alikuwa mfanyakazi wa kampuni hiyo, huku akiongozana na jopo la wafanyakazi wenzake kutaka kujua bosi wao kapatwa na nini. Sikia nikwambie Mary, hata mimi sifahamu, lakini msijali, mimi nitaenda kumuuliza shida nini na nitawapa taarifa. Kwa hiyo endeleeni na majukumu yenu tafadhali. Okay, sawa. Wafanyakazi wote hawakuwa na budi kurudi kwenye meza zao, huku Daniel taratibu alitoka hapo na kuelekea ilipo ofisi ya Stephanie ili kujua nini kimemkuta au kuna jambo gani ambalo limemtatiza huko. Stephanie aliingia ofisini kwake na kuvua koti lake kisha aliweka juu ya meza na kuketi kwenye kiti huku bado akimfikiria sana Tresha. Au huenda huku nataka naye ile jana ndio imekuwa sababu au Stephanie akawa anajisonya mwenyewe na kuwaza, au huenda kukutana naye jana ndio imekuwa sababu ya kupigwa, kama vile yule aliyempiga ni nani? Mbona hata ana hata aibu? Lakini ngoja nitalifanyia kazi hili. Mimi nadhani yule binti kanikimbia kwa sababu jana naona ile picha ilionyeshwa mtandaoni alipigwa labda baada ya kusimama na mimi. Lakini ngoja nitalifanyia kazi. Stephanie kabla hajamaliza kuongea, mlango wa ofisi yake ulianza kugongwa na bila kuchelewa alimruhusu mgongaji aingie. Aha, Daniel. Niambie kuna mpya gani? Swali hilo natakiwa kukuuliza wewe, kuna mpya gani? Mbona upo tofauti sana leo? Mpaka wafanyakazi wako wanashindwa kufanya kazi, wanahoji nini kimekupata bosi? Hamna bwana, kawaida. Ila Daniel, kusema ukweli, kuna jambo linanitatiza sana, na jambo hilo hata sielewi nifanye nini, jinsi ya kulitatua hata sielewi. Stephanie alizungumza huku akielekeza tai yake vizuri shingoni apate kuzungumza na Daniel. Jambo gani tena hilo ndugu yangu? Stephanie hakuwa na jinsi, ilibidi aanze kumsimulia Daniel mwanzo mpaka mwisho na kumfanya angue kicheko kilichomkera sana Stephanie. Sasa unacheka nini wewe? Unacheka nini sasa? Amna, ila umefanya nifurahi sana bosi. Yaani machokora tu wa mitaani wanakuumiza kichwa. Hebu achana nao bwana. Na huenda huyo binti amepigwa kwa sababu ni mwizi. Sasa wewe ushangae binti kama huyo anaenda supermarket kufanya nini kama sio kuiba? Hapana, mimi nakataa hilo. Maana nilipoenda supermarket kununua baadhi ya mahitaji niliangusha wallet yangu, lakini yule binti aliokota na kunirudishia. Sasa kama angekuwa mwizi angenirudishia kweli? Swali hilo lilimfanya Daniel akae kimya, lakini mwisho aliona apotezee na kuingiza mada ya wanawake ambao aliwapatia simu ya Stefan jana. Alafu mwanangu, unajua yule demu leo alikuja hapa nikampa namba yangu. Baada ya muda alinipigia na kuniuliza kwa nini namba yako haipatikani? Na kweli hata mimi nilipokupigia ilikuwa haipatikani. Sasa sijui ni nini tatizo. Wewe Daniel, mimi nimebadilisha namba. Nimebadilisha namba. Unajua huwa sipendi usumbufu na wanawake. Na namba hii hata wewe sikupi. Kwa hiyo ukitaka kunitafuta utanitafuta kwa namba yangu ya nyumbani. Kwa kwenye simu yangu ya mezani, lakini hii we Daniel siwezi kukupa kwa sababu wewe unawapa sana wanawake namba hii, mimi sipendi. Sasa bosi, unaogopa nini? Mimi siwezi kumpa tena namba yako, nitamwambia tu umebadili laini, ila nitamwambia ukweli yule demu. Kama yani nitamwambia tu huyu mtu bwana yuko busy sana, usipende sana kumpigia pigia. Lakini bosi, nikwambie kitu au nikwambie ukweli kabisa, yule demu ametokea kukupenda, yaani upendo wake hata ujifichi. Danieli alizungumza na kumfanya Stephanie ainuke na kumsogelea karibu. Naona sasa Danieli umechoka kuzungumza na mimi. Haya, nenda nje haraka sana, sitaki kukuona hapa bwana. Wewe kama unamtaka utajua wewe, lakini usiniambie habari za kijinga mimi bwana. Wewe unaniambia mimi unampa namba yangu mimi, kwani mimi nikwambia na shida ya mwanamke bwana? Danieli, wakati mwingine wewe rafiki yangu, lakini unanikera sana. Stefani alikuja juu na kumfanya hata Danieli aingiwe na hofu sasa. Hakutaka kuendelea kukaa humo. Alitoka na Stefani alifunga mlango kwa ndani, hakuhitaji mtu yeyote tena. Alikaa humo na kuendelea kupumzika. Tukiachana na Stefani, tuje upande wa Joyce sasa. Binti ambaye ni kiwembe mjini, huwa hakihitaji mwanamume basi ndani ya siku mbili lazima ampate. Ila kwa Stefani alidunda, na hii hata yeye ilimshangaza sana. Siku hiyo alienda kwa rafiki yake ambaye alijulikana kwa jina la Pendo, na kilichompeleka hapo ni kuzungumza juu ya mwanamume anayemsumbua akilini mwake. Lakini Pendo alimkuta, na Pendo alikuwa yuko nyumbani kwake amepumzika. Wakati huo Joyce alipokwenda kumtembelea. Alipofika pale, Joyce alimtaka Pendo ushauri kwamba atumie mbinu gani ili mradi ampate Stefani. Pendo akajaribu kufikiria kwa ndani kabisa jinsi gani ya kufanya ili amsaidie ili yeye ampate Stefani. Pendo akamwambia, lakini wewe umezidi. Yaani kila mwanamume anayepita mbele ya macho yako basi unamtamani. Hivi utatembea na wangapi shoga yangu? Ona mimi mwenzio nimetulia na huyu wangu kwa raha mustarehe. Lakini wewe Joy, kila mwanamume unataka upite naye. Hivi kweli shoga yangu tutafika kweli? Kwa hiyo unanisema au? Hapana, sio nakusema, ila nakushangaa shoga yangu. Hebu badilika. Ila kama hutaki basi mimi nitakushauri unachotaka. Sawa. Ila leo nimekuja hapa nahitaji kuna mambo unishauri, maana kila mwanamume ninayemtaka nampata. Lakini kuna huyu kaka huyu Stefan huyu, yaani ananiumiza kichwa sana. Sasa sijui nifanye nini rafiki yangu. Joyce alizungumza huku akitoa simu yake na kuingia mtandaoni, kisha alimuonyesha Pendo picha ya Stefani. Shoga yangu, yaani wanaume wote unaowafuatilia kwa kawaida tu, ila huyu Stefani huyu anavutia jamani. Lakini acha nikwambie, kama unamtaka usisumbuke kumtafuta kwa simu. We funga safari mpaka kazini kwake, onana naye alafu muombe kama ana muda, mtafute sehemu muongee. Naamini kwa kufanya hivyo awe atajiongeza. Eti shoga yangu? Ndiyo.
Ila si ana mpenzi au ana mahusiano yeye? Kwa mimi nilivyomfuatilia nadhani mahusiano hana huyo. Shoga yangu Joy, wewe umejuaje? Jamani, si ameniambia mfanyakazi wake? Kwani unafikiri mimi namfuata mwanamume kijingajinga bila kumchunguza? Kwanza namfanyia utafiti, alafu namfuatilia. Kwa hiyo ulichonishauri nitakifanyia kazi. Ila nikwambie kitu Joy, ila ukienda sio unaenda kama unaenda kwenye matanga. Yaani vaa viguo vya kumtega. Naamini hawezi kuchomoa jino moja, lazima aingie kwenye mtego, mimi nakwambia. Okay shogangu, basi sawa, acha nikuache, ila ipo siku nitapanga muda nitaenda. Joy alimwaga Pendo na kuondoka zake, lakini Pendo alimshauri kama rafiki yake, ila hakupenda kabisa tabia ambazo anafanya Joyce. Aliona ipo siku ataingia matatizoni. Tutoke huko tuje kwa Tresha huku, binti anayepitia wakati mgumu sana, lakini yote ni baada ya kufiwa na wazazi wake ambao ndio walikuwa nguzo ya maisha yake. Tresha alikuwa chumbani kwake amepumzika, lakini ghafla mlango wa chumba chake ulifunguliwa na aliyeingia alikuwa ni mjomba yake, maana shangazi yake alikuwa ametoka kidogo, na nyumba nzima ilibaki kimya na alibaki yeye na mjomba wake tu. Mjomba, mbona unaingia chumbani kwangu pasi na kugonga hodi eh? Hivi huoni kama sio adabu mjomba? Tresha alizungumza huku akijiinua na kuketi. Hebu kelele, ila leo nataka unisaidie kitu kimoja Tresha, maana nimekuwa nikikutazama kwa muda tu na kunitia hamu ya kimapenzi, lakini leo nataka uimalize hamu yangu. Mjomba alizungumza huku akimsogelea Tresha ambaye alijua nini mjomba anataka, na hii ilimfanya awe na hofu kubwa sana Tresha. Da, mjomba, kweli unachosema, lakini mjomba wewe ni kama baba yangu, hivi huoni unanivunjia heshima mjomba? Ushasema ni kama baba yako, lakini sio baba yako mimi. Kwa hiyo nakuomba Tresha, nakuomba tulia, nipatie ninachokihitaji Tresha, nakuomba. Mjomba bila aibu alianza kuvua nguo zake, na alipobaki mtupu alimrukia Tresha na kuanza kumlazimisha kufanya naye mapenzi kwa nguvu. Ilikuwa ni purukushani iliyoanza hapo, maana Tresha alijaribu kila awezalo kumzuia mjomba yake, lakini alizidiwa nguvu na kuanza kuchaniwa nguo zake. Mjomba, mjomba, tafadhali niache mjomba. Mjomba, mbona unanilazimisha? Tresha alipiga kelele, lakini mjomba hakutaka kumsikiliza. Ila wakati zoezi hilo linaendelea, ghafla shangazi aliingia na kushangaa jinsi mume wake alivyokuwa akilazimisha kufanya mapenzi na Tresha. Lilikuwa ni tukio la aibu sana kwa mjomba, lakini shangazi alijongea mpaka walipo keti pale. Alimshika Tresha na kuanza kumshushia kipigo pasi na kosa. Ili hali mume wake ndiye alikuwa mkosaji. Jamani, yaani mtoto mshenzi sana wewe, kukuhifadhi kwenye nyumba yangu hukuridhika, ukaona uanze kutembea na mume wangu. Sasa leo nitakufukuza, nitakufukuza kabisa, huna adabu na nyumba yangu tena, nitakufukuza na uondoke nyumbani kwangu, shenzi mkubwa wewe. Lakini shangazi, mjomba mwenyewe ndio amekuja chumbani kwangu na kuanza kutaka kunibaka, lakini mimi sina kosa lolote shangazi. Tresha alijitetea, lakini hakusikilizwa, na kilichofuata hapo ni kipigo mpaka mwili ulianza kumuuma Tresha kwa nguvu sana na maumivu makali. Haikuishia hapo, alichukuliwa na kutupwa nje pamoja na nguo zake, huku matusi ya nguoni yakimsindikiza nyuma. Shangazi, nisamehe, sina kosa mimi shangazi. Huna kosa eh? Sasa acha dunia ikufunze malaya mtoto wewe. Na hapa sitaki kuona. Kama unataka usalama, nenda kawafuate wazazi wako walipofikiwa, mshenzi wewe. Maana wao ndio wamekufunza umalaya, si ndio? Ilikuwa ni kauli ya mwisho kwa shangazi. Kisha alifunga geti na kurudi ndani, huku akimwacha Tresha akiangua kilio cha kuomba msamaha. Taratibu muda ulianza kusogea, hatimaye kisa kiliingia, huku Tresha akiwa hapo hapo nje. Tresha alikaa nje akidhani huenda roho ya huruma itampata shangazi yake na kuja kumsamehe, lakini ilikuwa ni patupu kabisa. Hali ya hewa taratibu ilianza kubadilika. Upepo mkali ulivuma, ngurumo za radi zilianza kusikika kuashiria muda wowote mvua kuwa itaanza kunyesha. Kweli bwana, hazikupita dakika nyingi, mvua kubwa ilianza kunyesha ikiambatana na radi pamoja na upepo mkali sana. Maradi hayo yalikuwa yanapiga sana sana. Mvua huo uliokaribisha baridi kali ambalo lilianza kumtesa Tresha pale nje alipokuwepo. Da, hivi nitakaa hapa nikinyeshewa na mvua mpaka saa ngapi? Baridi kali sana, ni bora nitafute sehemu nyingine, maana naweza kupata homa nikiendelea kubaki hapa. Tresha alijiwazia na mwisho alikusanya nguo zake taratibu na kuingia mtaani akitafuta sehemu ambayo itamwezesha kujikinga na mvua. Wakati hayo yanaendelea, huku Stephanie alikuwa njiani kurudi kwake na muda ulisomeka kama saa 2 usiku hivi. Usiku uliosheheni mvua kubwa sana ya kutisha na baridi kali na maradi makali sana. Wakati huo Tresha alikuwa yuko nje na hajui wapi aelekee kwa mateso ya dunia. Aise, hii mvua hatari sana. Stefan taratibu aliendelea na safari yake, lakini akiwa njiani simu yake iliingia message. Hivyo alichukua na kuitazama, lakini aligundua ni message za mtandaoni tu. Hivyo alirudisha simu yake mahali ilipokuwa, lakini alipoinua macho kutazama mbele, ghafla alimuona mwanamke akikatiza mbele yake. Wakati huo Stefan anaendesha. Wakati anaangalia tena mbele, alimuona mwanamke huyo kwa uzuri zaidi akitembea hali ya kuwa anachechemea. Stefani alishtushwa kidogo na kuona yule ni binti gani sasa usiku huu, maana ilikuwa ni saa 2 lakini kuelekea sasa saa 3 usiku. Yule binti akawa anachechemea kwa maumivu makali na mvua na maradi inanyesha. Stefani akaona hapana, ngoja tu nisimamishe gari na nimwite. Basi Stefani akaelekea mpaka pale na akapiga honi. Yule binti Tresha akageuka. Alipomwangalia Stephanie aligundua kwamba ni yule binti ambaye alimrudishia waleti yake siku ile, lakini alishangazwa kumwona usiku na aliyekuwa anachechemea. Stephanie alimwamuru Tresha apande katika gari yake. Basi Tresha akamwambia Stephanie, hapana, mi hapa siko msafi sana, nitachafua gari yako. Stephanie akamwambia, usijali dada, we panda. Basi Tresha kwa unyonge akapandisha mizigo yake na yeye akapanda. Stephanie akaendesha gari mpaka karibu na nyumbani kwao, akapaki pembeni na kuanza kumhoji, dada, wewe si ndio siku ile uliokota waleti yangu ukanirudishia? Tresha baada ya kuambiwa vile akamtazama vizuri Stephanie akamkumbuka. Akamwambia, hivi ni wewe? Eh. Akamwambia, okay, ni mimi. Ni wewe, jina lako linaambia Tresha vile? Akamwambia, ni kweli, mimi naitwa Tresha. Ehe, mbona unachechemea na usiku huu na mvua kali, ulikuwa unaelekea wapi? Tresha akamwambia Stephanie, mimi nimefukuzwa kwa shangazi yangu. Stephanie akamuuliza, shangazi yako amekufukuza kwa sababu gani? Akamwambia, mimi nilikuwa nimelala chumbani kwangu. Nilipolala chumbani kwangu siku hiyo, shangazi aliondoka. Pale nyumbani kulikuwa kimya, kulikuwa hamna mtu yoyote yule. Hivyo nilikaa chumbani kwangu, mjomba akafungua mlango ghafla na kutaka kunibaka na kunilazimisha mimi kufanya mapenzi, lakini mimi sikutaka. Hivyo tukawa tunagombana. Lakini shangazi mara ghafla alirudi. Aliporudi alikuta ile hali. Hakutaka kuuliza chochote kile, ila alichoamuru yeye ni kunipiga mimi na kuniita mimi malaya na kuniambia mimi kwamba sifai na mshenzi, na mwishowe akanifukuza. Hayo ndio mambo yaliyotokea. Stephanie akashusha pumzi kidogo, akamwambia, hakuna shida, mimi sitokupeleka nyumbani, ingawa mimi sina mke, lakini pale nyumbani naishi na mama na wadogo zangu na baba. Sasa kiukweli inakuwa si heshima kumchukua mtu from nowhere na kumpeleka nyumbani bila taarifa zao. Lakini kitu ambacho mimi nakuomba leo, mimi nitaenda kukupangia gesti, utalala, alafu kesho asubuhi nitakuja nikuhoji vizuri na tujue tunafanyaje. Basi Stephanie akaendesha gari yake mpaka katika hoteli moja hivi. Aliona ni bora ampeleke hotelini kuliko kumpeleka gesti ambayo nayo ingempa matatizo zaidi wakati mwingine. Basi alimpeleka hotelini, akamchukulia chumba, akaingia humo, akamwambia akakoge. Alijiandaa akakoga vizuri Tresha na akaenda akalala. Wakati huo Stephanie akamwambia, mimi natoka, ila asubuhi na mapema nitafika hapa. Basi Tresha ndani ya hoteli ile akawa amelala akijawa na mawazo sana. Mawazo yalikuwa ni mazito kwelikweli, akiwakumbuka wazazi wake. Lakini Tresha akainuka usiku katika hoteli ile, akainua mikono yake juu kumwelekea Mola wake na kumwomba yote magumu yanayomtokea, basi Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Tresha alisema kwa Mola wake, E Mungu wangu, wewe ndio uliumba mbingu na ardhi, wewe ndio kila kitu, hakuna mwenye uwezo isipokuwa wewe. Na kuomba Mwenyezi Mungu, niondolee matatizo, niekee wepesi. E Mwenyezi Mungu, mimi niko peke yangu, sina baba wala mama. Wewe ndio kila kitu changu, wewe ndio mlezi wangu, wewe ndio nakutegemea, na kuomba nionyeshe njia na mambo yawe mepesi, niondoshe magumu haya. Tresha baada ya kuomba hivyo alielekea kitandani na kulala.
Kweli Mwenyezi Mungu alimpa usingizi mzito sana na kumuondosha mawazo kwa usingizi ule. Asubuhi kulipokucha, Stephanie kama kawaida alikwenda kwa Tresha. Sasa akamhoji vizuri zaidi. Alipomhoji Tresha akamwambia yote yaliyokuwa yanafanywa na shangazi yake, na alimkumbusha hata siku ile ambaye alikuwa amesimama na yeye kule kwenye supermarket na kumrudishia wallet. Kilichomkuta mpaka kikarushwa mtandaoni ilikuwa ni tabia tu za hovyo za shangazi yake. Hali ile Stephanie ilimuumiza sana, na Tresha alikuwa ni binti mzuri mrembo, lakini Stephanie alikuwa si mtu wa mademu, lakini kwa hali ile ilimrudisha mbali sana kihisia, kwani alichanganyikiwa kwa kweli, kwa sababu alikuwa akimwaza sana Tresha kwa wema wake wa kurudisha waleti. Basi Stephanie akaendelea kumpangia pale kama wiki moja hivi, ili akimtathmini zaidi na ajue nini afanye. Basi Stephanie akalipa pale hotelini, Tresha akaendelea kubaki kula chakula pale na kupumzika. Stephanie akaelekea ofisini kwake, lakini hakumwambia mtu yoyote yule kitu gani kinaendelea. Alinyamaza kimya huku akiwaza na kuwazua kitu gani afanye ili kumnusuru binti yule. Basi wakati huo shangazi na mjomba huku kumekuwa na tafarani kubwa sana ya kugombana, na hata hawakuwaza Tresha amekwenda wapi. Wao walikuwa wanawaza maisha yao tu. Na shangazi aliongea maneno mazito sana kusema bora liende tu huko barabarani likagongwe na gari life. Yaani alimwombea dua moja mbaya sana, kiasi kwamba kama mwanadamu hupaswi kumwombea mwenzio hivyo. Basi Stephanie baadaye mchana akaenda mpaka hotelini na kumjulia hali Tresha. Akamkuta Tresha amechangamka kidogo tofauti na alivyomwokota kule. Basi Stephanie akaona siku hiyo ni wakati mwafaka sasa aende akawaeleze wazazi wake vizuri. Alikwenda mpaka nyumbani kwao, alimwita baba yake na mama yake. Akaanza kuwapa stori ndefu tangu siku ile anadondosha wallet inaokotwa, mambo ya mtandaoni wa yule binti, wema wake na kila kitu. Wazazi wake na Stephanie waliingiwa na huruma kidogo na kuanza kumwambia Stephanie, lakini unavyomwona anachozungumza kina uhalisia. Stephanie akasema sahihi kabisa. Kwanza binti yenyewe ni anaonekana alikulia kijijini, kwa maana kile anachokisema anamaanisha, hata ile muonekano wake wa uso unaonekana huko hivyo. Basi wazazi wake Stephanie wakamwamuru, wakamwambia kamchukua hotelini uje naye hapa. Basi Stephanie akachukua gari akaelekea mpaka hotelini na kumbeba Tresha. Tresha akamuuliza Stephanie, unanipeleka wapi? Akamwambia hauwezi ukakaa hapa hotelini muda wote kwa sababu hapa hotelini ni gharama, hivyo napaswa nikupeleke nyumbani kwa wazazi. Akamwambia uliniambia kwamba si vyema kunipeleka kwa wazazi mpaka uongee nao. Ulishazungumza nao? Stephanie akamwambia ile usijali, nimeshazungumza nao na wao ndio waliniamuru mimi nije kukuchukua. Basi Tresha akapakiwa kwenye gari na Stephanie mpaka kwa wazazi wa Stephanie. Alipofika pale, Tresha alikuwa ni binti mwenye heshima sana. Aliwasalimu na kuheshimu na kuwa mpole kukaa pembeni. Mama yake Stephanie na baba yake, kwa kuwa walikuwa ni wasomi na matajiri wakubwa, walipomtazama waligundua yule binti ni mkweli na hana uongo wowote. Hivyo walimwamuru awe pale kama mfanyakazi wa ndani ili wapate kumchunguza zaidi. Basi siku hiyo walipokwenda kumchunguza, akawa anaendelea na kazi za ndani. Tresha Na kama ilivyo ada, Tresha ni fundi katika kupika. Tresha anajua kupika. Tresha ni fundi hasa, si wa kubahatisha. Basi Tresha alipika chakula kitamu sana. Wazazi wake na Stefani walikula wakaenjoy na wakasema, da, huyu binti ni hatari sana. Wakawa wenyewe wanajadili, wanasema huyu sijui amekulia wapi. Yaani anapika chakula wali nazi mzuri, samaki nazi imetulia. Huyu ni mpishi mzuri sana. Tresha sasa kimwili kikaanza kuja, kwa kuwa alikuwa ni binti mrembo, basi kila kiungo kilikaa eneo lake. Lakini Tresha alikuwa anavaa nguo za heshima tu, na palikuwa ni mbali sana na kule kwa shangazi yake, yaani umbali mrefu sana kiasi kwamba asingeweza kukutana na shangazi yake hata mara moja. Basi Tresha akawa amejizoelea hivyo tu. Ilipofika Jumapili moja, Stefani mama yake na baba yake walitoka kuelekea shamba huko, lakini Tresha alibaki nyumbani kama mfanyakazi. Walipofika shamba wakawa wanajadili kule. Stefani mwanetu, yule binti ana tabia zote nzuri, lazima tukwambie ule ukweli, sisi tumemchunguza sana. Binti ambaye simu tuliompa ukichukua uoni miskulu ya aina yoyote ile zidi ya kwangu mimi mamako, baba, labda na wewe kama utakuwa umempigia kumuuliza chochote. Yaani binti mmoja mtulivu sana anayetufaa sisi katika maisha yetu, ila hatuwezi kukaa na binti bila kujua ndugu zake. Lakini sisi Stefani mwanetu tulikuwa tunakuamuru kwamba yule awe mkeo, kwa sababu ni binti ambaye anafaa hasa kuwa mke. Basi Stefani akasema hata mimi nimemwona, lakini nisingeweza kusema haraka kiasi hicho kwa sababu nyinyi wazazi wangu mupo. Akaambia sawa, sisi twende tukamuulize kama ana ndugu yake yeyote ukiachana na huyo shangazi alomtesa, ili tujue tutampataje. Basi warudi nyumbani, na kurudi nyumbani wakamwita Tresha na kumuuliza. Tresha akawaambia kwamba yupo, lakini yuko kijijini na ni mtu mzima sasa hivi, kwa sababu baba yake walizaliwa watatu. Kuna shangazi yake mkubwa kabisa ambaye ndio yuko kijijini, na shangazi yake mwingine ambaye ndio huyu ambaye anamtesa pamoja na baba yake. Hivyo aliwaambia hivyo, na wakamwambia kijiji gani, akawaelekeza. Wakachukua usafiri wakaenda mpaka huko. Kwa bahati nzuri wakamkuta shangazi yake huyo ni mtu mzima sana. Akawaeleza na kutaja jina la Tresha. Basi shangazi yake huyo alifurahi sana kwa kuwa Tresha alimtajia jina la baba marehemu baba yake. Shangazi yake alifurahi sana, alisema mbona tangu uondoke hukurudi miaka mingi na mdogo wangu mimi huku hata haji. Tresha akaanza kumhadisia kilichotokea chote, maisha aliyokuwa anaishi huko. Shangazi yule alibubujikwa na machozi sana. Baadaye akamuuliza hawa waliokuja nao kina nani? Tresha akamhadisia stori yote ilivyokuwa, na shangazi alilia sana. Lakini mwisho wa siku mama Stefan na baba Stefani walilifikisha ombi lao la kutaka kumuoa binti yule. Shangazi wa Tresha aliyebaki kijijini alikuwa ni mwema sana. Hakutaka kulichelewesha jambo hilo, aliomba lifanyike haraka, na Stefani sasa akamuoa Tresha na kurudi zao Dar es Salaam. Kwa kuwa Stefani mama yake na baba yake ama wazazi wa Stefani ni matajiri sana, hivyo walimteulia Stefani nyumba moja ya kifahari sana ili akaishi na Tresha huko. Basi Tresha alikuwa anaishi maisha mazuri sana.
Tresha alikuwa ni mwanamke mwaminifu sana. Tresha alikuwa mwanamke mkweli, na Tresha alikuwa mwanamke mwenye mafanikio makubwa sana. Basi Tresha yule baada ya kuolewa alifanikiwa kupata mtoto mmoja pamoja na mumewe Stefani. Lakini pia Tresha alikuwa naye ni meneja mkuu pale katika kampuni, na baba yake Stefani alifungua kampuni zingine maeneo tofauti huko. Hivyo Tresha alikuwa ni msimamizi mkubwa kabisa katika kampuni hizo. Alikuwa anaendesha gari Tresha. Alinunuliwa gari moja nzuri sana milioni 45. Tresha shepu imekaa mahala pake sasa. Tresha ni binti mrembo mwenye mvuto na mwenye kusisimua kwa kweli. Siku moja Tresha wakati yuko ofisini alikuwa akifanya usahili baadhi ya wafanyakazi. Basi alikuja kijana mmoja hivi akamfanyia usahili, na wakati huo kwenye foleni kulikuwa na yule mjomba wake ambaye naye alikuwa anaomba kazi ya ulinzi katika kampuni hiyo, kwani alipokuwa akifanya kazi amefukuzwa na maisha kule yalikuwa magumu sana na shangazi yake Tresha yule ambaye alikuwa akimtesa. Basi alipofungua barua ile ya maombi aliona jina la mjomba wake na namba za simu za chini za mashahidi, aliona pia namba ya shangazi yake alikuwa akimtesa. Tresha hali ile ilimrudisha hisia mbali sana, lakini aliona ngoja kwanza nione ni kweli ni yeye ama la. Basi alipomuita ndani kwa ajili ya kumfanyia usaili, alimuona mjomba wake anaingia akiwa amekonda sana. Yule mjomba wake hakumkumbuka Tresha kwa haraka sana, kwa kuwa Tresha alikuwa kipindiko bonge sasa, mwenye shepu na bosi mkubwa ananukia, kitendo ambacho mjomba wake hakufikiria kama Tresha angekuwa maeneo kama hayo. Lakini baada ya kuongea na kumwangalia vizuri usoni, mjomba alimwambia, wewe si Tresha? Tresha akamwambia, ni mimi. Wewe ni mjomba? Akamwambia, ah, ndiyo. Hapa umefikaje? Tresha akamwambia, usijaji hapa nimefikaje, ila jua kwamba Mungu anaweza. Mungu hashindwi na Mungu ndiye aliyenifikisha hapa, ila ulionitendea wewe mimi siwezi kukutendea hayo. Naamini Mungu atanilipa kwa yote yale. Basi Tresha alimpatia kazi mjomba wake huyo ya ulinzi katika kampuni ile. Mjomba wake alitetemeka sana, akamwamuru Tresha amsamehe kwa yote yaliyotokea, na akamwambia Tresha, nyumbani sisi tuna njaa sana na tuna hali ngumu Tresha, tunaomba unipatie kazi na utusaidie. Tresha akamwambia, ngoja nijadiliane na mume wangu then nitakupa jibu. Basi yule mjomba akaondoka. Mjomba alipofika nyumbani alimkuta shangazi na kumhadisia yote aliyomkuta. Yule shangazi alitetemekwa na kutokwa na machozi na kusema, kweli mimi nina makosa makubwa sana mume wangu, nilimnyanyasa sana Tresha kwa kujua kwamba namwangamiza, lakini Mungu amemuinua, Mungu amesimama naye. Ni kweli Tresha hakuwa mbaya juu yangu, ila mimi ndiye nilikuwa mbaya juu ya Tresha, na kuomba mume wangu unikutanishe na Tresha nimtake msamaha.
Wakati huo Tresha hakumwambia chochote mume wake kwamba mjomba alikuja kuomba kazi ya ulinzi wala nini. Tresha alinyamaza kimya, na mjomba wake kama ilivyokuwa kwa shangazi kule aliomba akutane na Tresha. Hivyo mjomba alipokwenda kazini kwa ajili ya kuanza kazi, alikuwa anamheshimu sana Tresha. Kipindi Tresha huja na gari ya thamani sana pale ofisini, na mjomba wake ndio alikuwa mfunguaji geti mkubwa pale. Sasa haya ni maisha, simdharau usiyemjua, usimtese usiyemjua. Basi mambo yakaenda hivyo. Kusema la ukweli, Tresha mjomba wake alimfuata na kumwambia, shangazi yako anataka muonane akuombe radhi. Tresha akamwambia, mimi nimekwisha msamehe, ila kila mtu afanye maisha yake. Huyo ndio Mungu na Mungu haongopi katika jambo lake. Basi hali ilikwenda hivyo, na Tresha alimwajiri mjomba wake. Na baada ya shangazi kuona Tresha hataki kukutana naye, shangazi alikuwa na hali mbaya sana, akaanza kuumwa kwa mawazo, na siku moja akamwomba mjomba wake Tresha aje. Basi Tresha kwa huruma na kukumbuka mbali, kwa kuwa ni alizaliwa na baba yake tumbo moja, hivyo Tresha aliwasha gari bila kumwambia Stefan, kwa sababu alijua kwa historia aliyompa Stefan asingemruhusu kumwajiri mjomba wake na wala asingemruhusu kwenda kumtembelea shangazi yake huyo tena. Hivyo Tresha hilo alilifanya yeye kama yeye. Alikwenda mpaka pale kwa shangazi yake na gari yake akimpakia mjomba wake. Alipofika pale, alipoingia mule ndani, kulikuwa na hali mbaya sana, tofauti na hata alipopaacha kabla hajafukuzwa pale. Basi alipofika pale, Tresha aliona huruma sana na alijua kweli Mungu ni mkubwa na hili ndio tabasamu langu la furaha. Basi shangazi yule alipomuona Tresha alivyokuwa mrembo mzuri, bosi, alibeba simu tatu tatu za milioni 2, milioni 1. Shangazi alipatwa na shoku, alishtushwa. Alimpa mkono Tresha na alianza kuzungumza naye. Akamwambia, Tresha mwanangu, naomba unisamehe sana. Sikujua Mungu ana uwezo kiasi hicho. Nilijihisi mimi ni mjanja sana na ni mwenye akili, lakini Mungu amekuhifadhi. Haukuwahi kuwa mbaya kwangu, ila mimi ndiye nilikuwa mbaya kwako. Nilikutesa, nilikunyanyasa kwa kudhani kwamba hutoweza kuinuka, lakini nimepata funzo kubwa sana juu yako kwamba Mungu ni mwema na Mungu anaweza. Kwa hiyo Tresha, nakuomba sana unisamehe kwa yote yaliyotokea, nami nakuombea dua Mwenyezi Mungu akufungulie maisha yako, uendelee kutusaidia. Tresha, nisamehe. Tresha akabubujikwa na machozi na kusema, nimekusamehe shangazi, ila najua Mungu amenifunza kitu katika maisha yangu. Naamini nawe umejifunza kitu. Wakati Tresha anamaliza kusema maneno hayo, akaondoka, akawachia shilingi milioni 1, akaondoka na gari yake. Nyuma huku shangazi alipata shoku ya ajabu kuona ile milioni 1, akikumbuka mateso aliyokuwa akimfanyia Tresha, lakini Tresha hakujali hilo. Shangazi ile shoku na ule moyo kushtuka ilimfanya ndio iwe mwisho wa maisha yake. Hivyo shangazi akafa. Mjomba akawa ametetemeka kwa kuona kweli shangazi alikuwa na shoku. Akampigia simu Tresha. Tresha alisikitishwa kwa hilo, lakini ilikuwa tu ni pressure ambayo ilimpanda ya huzuni kwa sababu alimfanyia mabaya sana Tresha. Mwishowe Tresha Alihudhuria mazishi, akafanya kila liwezekanalo, akahudhuria mazishi, na mwishowe Tresha akaendelea na maisha yake na mjomba akaendelea kufanya kazi ya ulinzi katika kampuni ambayo ni ya mume wake na Tresha, na Tresha ndio meneja mkuu ama mkurugenzi mkuu pale, ukiachana na hawa viongozi wa chini. Ndugu mpenzi msikilizaji wa simulizi hizi, takuwa tumejifunza. Simulizi hii nimetunga mimi na ndugu yangu Juma ajulikanaye. Tumeshirikiana kwa pamoja kutunga simulizi hii ili tupate kutoa funzo kwa watu. Basi kama ndo mara yako ya kwanza, na kuomba click button nyekundu iliyoandikwa subscribe, ulike na udondoshe comment yako. Ni mimi mwanasimulizi wako nijulikanaye kwa jina la Mengi aka Kisiki. Asante kwa kunisikiliza. Karibu katika channel yangu.